Bwana, niliacha kuchana, nilikutana na anko wangu nilipofika Dar es Salaam. Akanisikiliza ninavyochana, akaniambia, "Anko, una punch." Unajua watu wanaochana wanabidi wawe na punch, kwa hiyo akaniambia una punch, lakini sauti yako inaonyesha kama ukiweza kuimba utakuwa bora zaidi.
Msanii gani ambaye alikuwa anakuconvince sana mpaka ukaamua sasa wewe uanze muziki kwenye style ya kuchana, labda ku rap na vitu kama hivyo?
Kwa kipindi kile tu nilikuwa nachana tu, hata sielewi nilikuwa namwangalia nani. Ila alivyoniambia anko wangu niache kuchana, nikaacha, nikaanza kufanya mazoezi ya kuimba na nini. Kwa hiyo nikajikuta naweza kuwa naimba vizuri, naweza kuandika mashairi ya kuimba na nikaimba vizuri. Kwa hiyo tokea pale nikaacha kuchana. Hata kuchana kwenyewe sijawahi kurekodi nyimbo ya kuchana.
Acha.
Yeah.
Hauna hata lyrics labda mistari ambayo ulikuwa umeitunga labda kama ambao unaikumbuka labda hivi the way?
Kidogo sana.
Tupe bwana, tupe bwana. Tumeshakusikia sana kutuimbia. Tupe kidogo.
Eti kichwa kinagonga mashairi sipati, natafuta vina kwa kutumia tochi najikuta sipati. Way back nimeaso, kuna watu wananijua sasa hivi ila hawajui tulikotoka na hii hapo.